Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia hapa ni katika soko la Barter Trade, mabadilishano ya bidhaa kwa sarafu ya Pi. Hii ni sarafu ya kidijitali ambayo imekuwa inazungumziwa sana kwa sasa. Manispaa ya Morogoro katika eneo la downtown, pioneers wengi wamekutana kwa ajili ya kupeana elimu, lakini mwisho kabisa wakabadilishana bidhaa pamoja na Pi, na wamepata nafasi pia kupata kuelewa kuhusiana na mfumo huu wa malipo mpya ulimwenguni.
Tumekutana leo hapa Morogoro. Hawa ni wanachama wa Pi Network Tanzania, lakini walipo Morogoro, sawa. Tukio leo ilikuwa ni kujifunza zaidi juu ya Pi Network, lakini pia na tunaendeleza zoezi la watu kuuza na kununua kwa kutumia sarafu ya Pi. Na kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya barter trade za kuuza vitu ama kununua vitu kutumia sarafu ya Pi. Lengo ni kuikomaza mfumo wa Pi. Ushampata? Kuwapa jamii sense ya kujua kwamba Pi ina uwezo wa kununua chochote. Mfano, kama hivi leo nimeweza kununua wine. Nimenunua kidude cha mchezo wa watoto kwa ajili ya mtoto wangu nyumbani. Hii yote ni kwa sababu ya Pi. Kwa hiyo Pi si sarafu ya dijitali yenye lengo labda kama sarafu zingine, bali ni sarafu ambayo imelengwa kuja kuwa kama pesa ya manunuzi ya vitu na huduma popote pale duniani. Ndio maana unaona watu wamejaa huko wanafanya manunuzi.
Barter trade ya mkoa wa Morogoro imefanyika kwa kishindo kwa sababu hatujawahi kuona kuifanya barter trade namna hii, kwa sababu kitu kikubwa ambacho tumeweza kukiona kwa haraka sana, watu wamepata mwamko mkubwa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine project yetu inaelekea mwishoni. Kwa watu wengi walikuwa na shauku kubwa, watu wengi walikuwa wanatamani kujua nini kinaenda kutokea tarehe kama ya leo, lakini tumeona mwamko mkubwa wa watu kwenye kuuliza maswali, kwenye kutaka kujua project ilivyo, na tumejua hakika kabisa watu wameshaanza kuelewa project ya Pi namna inavyoendeshwa. Bidhaa zilikuwa ni nyingi sana, lakini katika mkoa wa Morogoro tumeweza kuona wamekuja ni wakulima, yaani ni watu wameleta vitu ambavyo wamevilima wao, ikiwemo ni matunda, ikiwemo ni ndizi, ikiwemo vyakula vingi ndio vimekuja, kwamba kumaanisha Morogoro ni mji ambao wenye rutuba, wenye mazao. Kwa hiyo vitu vingi vimeuzika ni mazao au ni vyakula ndio vimeuzika mahali hapa, lakini tunaweza kuweka kwenye wigo mpana kwa safari inayokuja, ninajua tutaweza kwenda mbali zaidi, tunataka kwenda kidunia, tutaleta vitu tofauti tofauti, ikiwemo mavazi, ikiwemo urembo, ikiwemo vitu tofauti tofauti. Ndio.
Na katika shamra shamra hizi pia, mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na wale ambao wamehusika moja kwa moja katika hii barter trade hapa downtown Morogoro, ambao moja kwa moja wao wameuza bidhaa kwa kupokea malipo ya fedha ya kidijitali.
Kwa majina naitwa Rose Kinabo au Madam Rose. Mimi ni pioneer na chimba coin ya Pi, na leo nimeweza kuuza bidhaa zangu kwa kutumia Pi. Leo nimeuza sabuni ambazo nimeuza kwa thamani ya Pi ya 0.0000330 ambayo sawa na shilingi za Kitanzania 2,500. Lakini pia nimeweza kumnunulia mjukuu wangu miwani hii, sijatoa cash, nimetumia Pi. Yes, ambayo nimenunua kwa thamani ya shilingi 5,000, shilingi 5,000, lakini sijatoa shilingi, tumefanya barter trade.
Majina naitwa Petro Mashaka, ni mkazi hapa Morogoro, ni mtumishi wa hospitali ya mkoa wa mkoa. Nimeweza kununua kalenda kwa Pi na nimeweza kuuza pia kwa kutumia Pi. Mfano, nimeweza kununua kalenda hii kwa Pi 0.00012 na mimi nimeweza kuuza bidhaa ambayo ni juice, imeshachukuliwa na mteja pale.
Lakini Pi Network ni tofauti. Tofauti wake ni kwamba ni sarafu ya kidijitali iliyoundwa lengo kutumika kuwa kama pesa au njia mpya ya malipo duniani, yaani mauzo ya kununua vitu na huduma popote unapokwenda. Huduma na vitu, yaani maana yake bidhaa na huduma. Hii ndio dhumuni ya nini ya Pi. Na Pi itakuwa na stable, yani itakuwa na stable value, yani thamani ya Pi itakuwa ni stable. Jamani, mmeelewa kwamba haitakuwa na ile tabia ya kupanda na kushuka kama ilivyo sarafu nyingine za kidijitali.
Nanunua hapa, ninafungua wallet. Baada ya hapo
Mwenye ndizi ni yupi? Dada,
ninakuja hapa, nakuja nabonyeza hapa, afu nakuja hapa, nimeshachukua hapa. Bei yake ni hii 0.0 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 3 5. Nakuja hapa na send. Do you recognize this? Nasema yes na confirm. Transfer succeeded. Unaona eh? Hapa nikija huku, muamala ambao nimeufanya ni huu hapa, unaonesha kabisa tarehe ya leo. Nimenunua wembe.